Kwa nikaanza na maisha ya mifugo tu, nikawa naenda kulima mashamba kwenye sehemu husika, naenda kukodi na kulima mpaka sasa hivi naendelea na familia. Mume wangu alipofariki, watoto wangu walikuwa wadogo, kama huyu Paulo alikuwa ndiye ana miezi 2 akiwa shule ya msingi. Hatujabahatika kuwa na mali alipofariki hata ng'ombe moja, kwa tumeishi tu kama mimi. Ndio maana nimeamua kuhangaika na nimekataa kurithiwa pia. Nilipoamua kufanya hivyo, wanawake wengi wale wanne alipofaulu, wanawake wengi tangia mimi nimekuja kupata ile ukombozi ya ambayo ya sijarithiwa, imekuwa ni kama ni njia mbadala kwa wanawake wengi. Kila atakayefiwa kama ana watoto anabakia na watoto wake, kama watoto ni wadogo anatafuta msimamizi wa familia, lakini sio yeye kurithiwa. Sababu kurithiwa ilikuwa kuna shida ambayo kubwa alikuwa tunayo. Alikuwa kurithiwa kama kuna mali, yule mrithi anamarisa na watoto wake wananyanyaswa mpaka hawana hata kiwango ya kusemea. Ardhi ambayo tunayo hapa sasa hivi ni ardhi ya familia, ila nyumba ni ya kwangu, tuko kwenye familia yote ya Shabala. Alikuwa kuna basi ya wanaume amesema huyu mama hame, na kabisa amesamiria, lakini siku ya kikao ambayo nihamishwe, mpaka ametenga hela ya kukodi gari anihamishe, lakini mimi nimemwambia sio nyie mnanihamisha, siwezi mtu yote kanihamisha kwenye eneo yangu. Kesi nimefuatilia mpaka nimeenda kitengo cha sheria na utawala bora, na kwa kuwa sina uwezo kipindi kile nilikuwa nafuatilia hiyo kesi. Kwanza hela ilikuwa nimeendea mpaka kule karibu tiripu tatu, nilikuwa naomba msaada kwa watu. Hali ya uchumi ilikuwa niko chini kabisa. Nilikuwa na ule kwendea Dar es Salaam, nilikuwa naomba kwa mtu, kwa usipopewa unakaa. Kwa hiyo changamoto ndio ilitokea, na mimi sijarudi nyuma kwa sababu nimeogopa binadamu yoyote. Nikasema lazima haki yatendeke na Mungu anisaidie. Kwa nimepambana mpaka nimeshinda.